Ni ndoto gani hii nimeota? Ee Mwenyezi Mungu nisaidie niwe na usiku mwema. Alhamdulillah.
Tani yangu kwanza imenibana dharau. Sijengeneze fagio langu kwanza hapa. Fagio nimenunua leo tu 500. Fagio ni tena lishaharibika. Nimekaa hapa nitengeneze. Leo tena mvua mvua hizi, labda kesho jua litatoka nianze kufagia fagia. Ishu ishu oh, ishu pambe na taipu yangu bado bado bado, na kama ipo labda nchi za Ulaya. Taipu yangu bado. Na unaedi sasa hivi kutoka umbali gani au kutoka huko kuchelewa. Sijengeze fagio. Ai, naye umbali ukamkamaka.
Ai, shoga yangu, hata sijafika naanza kwenye shamba hivi kaanza kunigea kitu.
Sio kuna kabisa kukalia. Chelewa.
Shoga yangu tena si unajua sisi tena wanawake lazima tupike, tumalize, tufagie, alafu tuweke watu.
Yaani kule unajua mambo ya vikoba. Yule kijumba atubabaisha.
Haya, mimi nitamfuata huko huko shoga yangu.
Utamfuata akati tena kule ndo anatupunguzia pesa yetu.
Yeah, vipi? Hai, namfuata huko kwa ajili anige pesa yangu.
He, pesa yako nini kwanza tu imetoa 2000 na atatoa pesa yako.
We, ananijulia nimeitoa wapi 2000?
Shoga yangu, kwa taarifa yako. Kule la yetu tunatupokea 5,000 5,000 tu, baadaye ile 50,000 napokea 5,000 shoga yangu.
Hata tukupokea 5,000 shilingi ngapi, lakini nataka ni
Shoga yangu, tumekukunikia hela yetu, alafu leo tena tuje kupewa hela.
Hivi ndoto niliota jana inaashiria nini? Inabidi niende kwa Kazumba nikamweleze.
Shoga yangu kuhusu ile hela.
Basi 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 shoga yangu, maana uko na jazba, tujadili mengine. Je, ule mpango? Mbona pambe?
Mimi ndo masaa fulani.
Ehe.
We.
Eh.
Mwani kidogo tu mwashalimaliza namna hii.
Unajua tena sasa hivi msimu wa masika tena hizi na nini? Ah, tena tuanze kazi. Kani kaadimika.
Hata vijiweni au tulii siku hizi ndo ndoa na hivi.
Ndoa mpya hiyo.
Ndio kivile kashapata mwali tena kazi kunchunga.
Lazima.
Nini tena?